Mtazamaji, kulingana na habari zinazovuma hivi sasa na kugonga vichwa vya habari ni kuwa aliyekuwa kamishna jenerali wa magereza Isaiah Osugo amefariki dunia. Akitumia vijiti vyake vya mitandao ya kijamii, mwanablogu maarufu kutoka Kisii Abuga Makoro ameelezea mshtuko wake baada ya kupata taarifa kuhusu kifo cha ghafla cha askari huyo. Kifo chake cha kushtua kimethibitishwa na familia yake. Osugo, mtu maarufu katika mageuzi ya gereza, anatoka Bobasi, kaunti ya Kisii. Maelezo kuhusu kile ambacho kingeweza kusababisha kifo chake kisichotarajiwa bado ni chache, huku habari zikiendelea kutolewa. Bwana Osugo anakumbukwa vyema baada ya muda wake kuongezwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa miaka 2 mwaka wa 2016 baada ya kutimiza umri wa lazima wa kustaafu wa miaka 60. Hii ilikuwa baada ya kuruhusiwa kuendelea kuhudumu na mahakama ya mahusiano ya kazi na ajira. Idadi kubwa ya Wakenya wameelezea mshtuko wao na rambirambi zao kwa familia yake zaidi katika nyakati hizi ngumu. Wengi walimtaja kama mtu ambaye atakumbukwa kwa moyo wake mzuri na mabadiliko ya moyo katika huduma. Nikiweza kurejelea taarifa iliyoweza kuchapishwa na gazeti la The Star Kenya, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako, ilisema hivi: Osugo had been admitted to the intensive care unit for days over undisclosed illnesses. Former Commissioner General of Prison Isaiah Osugo dies in hospital. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa mwenda zake na familia pamoja na marafiki.